Manyoni oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, mjumbe wa halmashauri kuu mkoa ndugu yangu Msita, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa ndugu yangu Dennis, wajumbe wa kamati ya siasa wote mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, secretariat, wazee wetu maarufu ambao wameshiriki kikao hichi nasi, wajumbe halmashauri kuu wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote mbili Itigi na Manyoni, watumishi wote mlioko hapa, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya simewataja, waheshimiwa wajumbe wazito kabisa, watumishi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama siku hii ya leo ambayo tunakwenda kusoma utekelezaji wa ilani kwa miezi 6 kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuruni sana nyote ambao mmeweza kujumuika nasi kwenye kikao hichi muhimu ambacho kinafanyika mara mbili kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako tumetoa kabrasha kwenye kata zote, lakini sekretariat na viongozi ambao wako hapa mmepewa kabrasha hili. Kabrasha ni kubwa na tumewapa muda, kwa na imani mambo yaliyomo ndani yote mmeyasoma, na kama ambavyo umeagiza, baada ya presentation yangu hii tutapita kurasa kwa kurasa. Sasa kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome taarifa hii kwa ufupi kwa sababu wote makabrasha wanayo kila kata, na kama utaniruhusu kufanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Nakushukuru sana. Ndugu zangu, hali ya usalama kwenye wilaya yetu ya Manyoni ni nzuri na hakuna matukio ya kutishia amani na usalama wa wananchi na mali zao. Wilaya imeendelea kuimarisha usalama wa maeneo yote yakiwepo yale ambayo hapo awali yalikuwa na usalama mdogo, hasa maeneo yenye migogoro ya wakulima na wafugaji. Usalama wa wananchi na mali zao katika wilaya ni kipaumbele chetu cha kwanza, kuwawezesha wananchi wote kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kujiletea maendeleo. Nadhani wote mnafahamu pasipokuwa na usalama, hali isipokuwa shwari ya wilaya, hata maendeleo yanakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa kwa kweli hali ya wilaya ni nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za miradi katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Disemba 2023, wilaya ya Manyoni imeendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 kwa kufanya shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa hapa naomba niseme, ndugu zangu wote mnatoka maeneo tofauti na nyie ndio mashahidi na mashuhuda wa kwanza wa kuweza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, wote tunaona. Katika miaka yake hii mitatu tunaenda, amefanya kazi kubwa sana. Fedha za miradi ya maendeleo zimeletwa fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu ya Manyoni. Kwa kweli naomba nitumie fursa hii sote tumshangilie na kumpigia makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kweli tunasema tumpe maua yake. Amefanya kazi kubwa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Itigi mpaka sasa imepokea takriban shilingi bilioni 8.3 na Manyoni bilioni 16 na milioni 145. Jumla hii inakuja kama bilioni 24 na point. Kwa kweli ni fedha nyingi sana. Kubwa na la msingi ambalo tunaliomba kwenu pia muendelee kushirikiana nasi, thamani ya fedha kwenye miradi iweze kuonekana maeneo yenu mnayotoka ambapo miradi inafanyika. Ndugu zangu, naomba mshirikiane nasi, muwe jicho letu na kutuambia kama mradi unaenda sawa, kama huendi sawa, kama kuna ubadhirifu, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Na naomba sana tu tunayafanya haya mapema ili tatizo kabla halijawa kubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya utawala, tumejenga nyumba mbili za wakurugenzi halmashauri ya Itigi. Nyumba ya mkurugenzi nadhani iko tayari na sasa atakuwa amehamia. Amehamia? Haya. Lakini vile vile tunajenga nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Manyoni ambayo nadhani ndio iko kwenye mchakato, lakini fedha za ujenzi huo zimeisha fika, zipo na kulikuwa kuna taratibu za kupata mzabuni, nadhani hilo pia limeisha kamilika. Kwa hiyo muda si mrefu nyumba ya mkurugenzi halmashauri ya Manyoni pia itaanza ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya imeendelea kusimamia halmashauri kuhakikisha zinapandisha makusanyo ya mapato ya ndani. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri zilipanga kukusanya mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 283, na hadi kufikia tarehe 31 Disemba halmashauri zimefanikiwa kukusanya bilioni 2 milioni 300 mpaka sasa, ambao ni takriban asilimia 40 na kitu, 46. Katika taarifa ya msimamizi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2022/23, halmashauri zote mbili zimepata hati safi. Wilaya kupitia mapato ya ndani ya halmashauri imechangia milioni 56 na milioni 56 na laki nane kuweka kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa naomba niseme kidogo. Kulikuwa kuna maelekezo ya serikali namna ambavyo huu utaratibu utakuwa ukifanyika wa hizi asilimia 10. Kwa kinachofanyika sasa bado mwongozo haujatoka, ila fedha hizi kwa halmashauri zote mbili zinakusanywa na zimewekwa kwenye account. Kwa hiyo tutakapopata utaratibu wa namna ya kuzitumia hizi fedha, asilimia 4 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu asilimia 2, tutaendelea kuzitoa kama ambavyo tulikuwa tunatoa huko awali, lakini halmashauri zimeendelea kutenga hizi fedha na hizi fedha zipo zikisubiri utaratibu. Wilaya kupitia mapato ya ndani ya halmashauri imechangia miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi milioni 480,510,757 sawa na asilimia 47 ya mapato ya ndani. Sekta ya afya, ukamilishaji wa zahanati 4 za vijiji vya Chidudu, Dabia, Damweru na Kachangu unaendelea. Ukarabati wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwa kujenga majengo yafuatayo ambayo ni jengo la mama na mtoto, jengo la dawa na jengo la kujifungulia, jengo la mionzi pamoja na ukarabati wa wodi ya upasuaji, wodi ya mama na mtoto, wodi ya wazazi, ukarabati wa mifumo ya maji taka, marekebisho ya mifumo ya umeme na urekebishaji wa njia za kupitia wagonjwa sambamba na ujenzi wa uzio. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Itigi kwa kujenga jengo la mionzi, jengo la dawa na jengo la kufulia nguo. Lakini vile vile hali ya upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutolea huduma imekuwa ya kuridhisha, ambapo upatikanaji wa dawa muhimu ni asilimia 97 katika halmashauri ya wilaya ya Itigi na asilimia 95 katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya elimu msingi, ujenzi wa matundu 10 ya vyoo ya shule ya msingi Manyoni, ujenzi wa uzio shule ya msingi Sayuni, ujenzi wa madarasa shule ya msingi Makanda, ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa shule ya msingi Kintinku, Ujenzi wa matundu 8 ya vyoo shule ya Shikizi wa Tumbaa, ujenzi wa matundu 8 ya vyoo shule ya msingi Sanza, ujenzi wa vyumba 36 vya madarasa shule ya msingi na matundu ya vyoo 38 katika shule za msingi wilaya ya Itigi. Uandikishaji wa watoto wa shule za msingi na awali pia umefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya elimu sekondari, ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Mwanzi, ujenzi wa bweni shule ya sekondari Ngaiti, ujenzi wa matundu 24 ya vyoo shule ya sekondari Kintinku, ujenzi wa shule mpya ya Majengo imekamilika, mradi utaanza mwezi Januari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya barabara, ujenzi wa vivuko na madaraja katika maeneo mbalimbali, barabara ya Mitundu Ipalulya Kipera, ujenzi wa pipe culvert moja katika barabara za Cleopa, Madole, Alwatan, Msita na Simon Fupe na ujenzi wa drift moja. Ufunguzi wa barabara ya Kayui Mwamatiga Chaya kwa urefu wa kilomita 14.3 na uwekaji changarawe wa kilomita 8, ujenzi wa box culvert 8 na pipe culvert 4, drift moja ya barabara ya Kalangali, Tulieni na Mnazi pamoja na kuweka changarawe kilomita 3 halmashauri ya Itigi. Lakini vile vile kuna ufunguzi wa barabara ya Chikui Chigumagwa Majini Sanza kwa urefu wa kilomita 10. Kuna ujenzi wa lami mita 600 barabara ya Msikitini na Isingwedu Itigi mjini. Lakini vile vile tuna ujenzi wa mfereji wa zege wa urefu wa mita 660 box culvert 2 katika barabara ya Manyoni Masigati na Hika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya umeme, usambazaji wa umeme vijijini kupitia mkandarasi wakala wa umeme vijijini REA, shughuli zilizofanyika katika wilaya ni vijiji 36, ikiwa vijiji 21 ni halmashauri ya